Kulingana na kocha mshikilizi Twahir Muhiddin, Mulama alipiga ripoti kambini lakini hakuweza kujiunga kwa mazoezi na wenzake.
Tumezungumza, tukakubaliana na nikaheshimu uamuzi wake kwamba alikuwa amesema yeye amestaafu kucheza mpira wa kimataifa na timu ya taifa.
Kando na hilo, Muhidin amemuita kambini mshambulizi John Baraza ambaye ni mchezaji na mabingwa wapya wa ligi ya KPL Sofapaka. Baraza ndiye anayeongoza kwa mabao katika ligi hiyo msimu huu.
Na ni haki inasema John Baraza kwa hapo, sababu ni hivi sasa ni mfungaji bora katika ligi yetu na amekuwa akifunga miaka 6-7, fikiri kama sijakosea amefunga zaidi ya magoli 150.
Harambee Stars leo ilishinda vijana wa Karura United kwa mabao 5-2 katika mechi ya kujipima nguvu. Kulingana na kocha Muhidin, sarakasi ambayo imekuwa taswira ya mazoezi ya timu hii tangu kurejea kambini wiki hii haitaathiri wachezaji. Hii ni siku ya tatu mfululizo kwa kocha Antoine Hey kutojiunga na kikosi cha Harambee Stars kwa mazoezi. Na wakati huo huo, wachezaji wawili ambao kocha huyo alisema hawataki bado wako kambini. Wapinzani wa Harambee Stars, Super Eagles wa Nigeria, wanatarajiwa nchini siku ya Ijumaa.